Marebo lichenda lilyo iwe.
Lichenda lilyo iwe. Uliremwa marebo lichenda lilyo iwe. Ehe, nenda kutsia ingo.
Khali ibe noshili khuchenga lira.
Kama imebadilisha jina yangu.
Nya sasa khubolera makhuba ka Nyasaye kwanza.
Mambo ya Mungu kwanza.
Khubadilishe lira lio.
Ndio ubadilishe jina yako.
Ube sasa mundu mulayi.
Ukuwe mtu mzuri.
Saulo lwa yachenga lira.
Saulo alipobadilisha jina.
Nalangwa sasa Paulo.
Akaanza kuitwa Paulo.
Sasa yaba mufuasi wa Yesu.
Akakuwa mfuasi wa Yesu.
Yaranga khwandika vitabu vinyishi.
Akaanza kuandika vitabu mingi.
Nutsia New Testament.
Ukienda katika Agano Jipya.
Makhuba ka Paulo.
Mambo ya Paulo.
Yaandika vitabu vinyishi.
Ameandika vitabu mingi sana.
Nahanakhu mifano khu chichi chiali
Anapeana mifano yeye mwenyewe.
Mirembe chimwa.
Mirembe.
Achenda nebilenje.
Natukha Kalibari. Amuonya.
Sasa khu Nyasaye, ranga khurera mwoyo kwokwo.
Masayi
Noulire evanjeli yomwami sasa.
Yenjere musalaba. Yenjere musalaba. Yenjere musalaba. Yetsetsanga Sayoni.
Khwenya Paulo abole makhuba.
Nataka Paulo aseme maneno.
Khubira mushitabu shia Timotheo.
Kitabu cha Timotheo.
Mukalani asinjire.
Karani asimame.
Khwenya Paulo abole makhuba.
Paulo aseme maneno.
Khwenya khumanye.
Tujue.
Paulo nashili khukalukhanya lira.
Kabla Paulo abadilishe jina.
Yali mundu afwana arina?
Alikuwa mtu aina gani?
Maybe yali nzimanya ibe.
Alikuwa mtu kama wewe.
Soma shitabu.
Msome mulayi.
Timotheo 2:14. Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu.
Babola bari.
Wanasema hivi.
Khukumbushe makhuba aka.
Kumbusha hayo maneno.
Noli mukanisa.
Kwa kanisani.
Shichira uli mutsimoni tsia Nyasaye.
Maana kwa macho ya Mungu.
Mirembe chimwa. Wosi haleluya. Wosi haleluya. Babola khukumbushe makhuba aka.
Nikumbushe maneno haya.
Shichira uli mumakhuba ka Nyasaye.
Maana kwa maneno ya Mungu.
Nomba ubaye mwekalu lia Nyasaye.
Ama kwa hekalu ya Mungu.
Oyo ni Paulo abolanga.
Huyo ni Paulo anasema.
Makhuba ka Timotheo.
Kwa kitabu cha Timotheo.
Soma evanjeli.
Soma Biblia.
Uwakumbushe mambo hayo, ukiwaonya machoni pa Mungu, wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida.
Babola barina?
Wanasema hivi.
Wakhaba nende malibikhi kukhwirukhaka namakhuba kabula faida.
Usikuwe na mbio kukimbia Mambo ambayo haina faida, hapana.
Mirembe chimwa.
Mirembe.
Mirembe chimwa.
Mirembe.
Banyishi khwanza khwirukhaka.
Wengi wetu.
Makhuba kabula faida.
Tunataka mambo ambayo haina faida hata kidogo.
Oyo ni Paulo shichira
Huyo ni Paulo maana alijaribiwa.
Ale yirukhaka mumakhuba.
Alikuwa akikimbilia mambo ambayo haina faida.
Kabula maana
Ilikuwa haina maana.
Mirembe chimwa.
Mirembe sana.
Nende chira khubola indi nibe.
Maana mimi na wewe.
Mwika kuno.
Hii mwaka.
Noshili khuchenga lira.
Kabla hujaji jina.
Sasa ubule khwirukhakira makhuba kabula
Usikimbilie maneno sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ubule khwirukhakira.
Usikimbilie Mambo ambayo haina maana.
makhuba kabula maana nibe. Soma evanjeli.
Usome balayi.
Wasiwe na mashindano ya maneno ambayo hayana faida, bali huwaharibu wasikiao. Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Babola barina?
Wanasema hivi.
Makhuba kabula maana nibe.
Mambo ambayo haina maana.
Ni makhuba kukhwononia.
Mambo ya kuharibu.
Imberi wa Nyasaye.
Mbele ya Mwenyezi Mungu.
Mirembe chimwa.
Mirembe.
Nyasaye nashili khukasitsa ta.
Kama Mungu hajakubariki.
Babola barina?
Wanasema hivi.
Makhuba kabula maana nibe.
Mambo ambayo haina maana.
Makhuba kenaka.
Hiyo maneno.
Ni matamanu.
Ni mbaya.
Ni kukhwononya.
Ni ya kuharibu.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mirembe chimwa.
Mirembe.
Ulire bwa marebo lichenda lilyo iwe.
Lichenda lilyo iwe. Ulire bwa marebo lichenda lilyo iwe. Rira. Nenda khutsia ingo. Aish.
Endelea ne evanjeli.
Usome balayi.
Jitahidi kujionyesha kuwa umekubaliwa na Mungu.
Babola wikase butswa.
Jikaze.
Wikase butswa.
Jikaze.
Shichira uli mundu wa Nyasaye.
Wewe ni mtu wa Mungu.
Khola khumakhuba ka Nyasaye.
Fanya mambo ya Mungu.
Ma Paulo nabola.
Paulo ndiye anasema.
Shichira yeye.
Sababu yeye.
Yeye nashili mwoni.
Vile alikuwa mwenye dhambi.
Shiyakhola makhuba ka Nyasaye ta.
Hakufanya mambo ya Mungu.
Lakini shichira bwaitsa khumusalaba.
Maana kuja kwa msalaba.
Ukhola makhuba kumusalaba.
Fanya mambo ya msalaba.
Babolanga uchelitse.
Jaribu.
Khuli unyala khunyala.
Vile unaweza.
Ukhola butsa makhuba ka Nyasaye.
Fanya mambo ya Mungu. Timotheo.
Mirembe chimwa.
Mirembe.
Mirembe chimwa.
Mirembe.
Haleluya.
Amen.
Endelea ne evanjeli.
Mtendakazi asiye na sababu ya kutahayari, ukitumia kwa halali neno la kweli.
Babola barina?
Wanasema hivi, yana.
Norumishira makhuba ko.
Tumia maneno yako.
Makhuba kubukweli.
Mambo ya ukweli.
Nyasaye yenya khuranga khulipa.
Mungu anataka kulipa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mirembe chimwa.
Mirembe.
Khuli Saulo yali mundu mutamanu.
Saulo alikuwa mtu mbaya.
Nyasaye namulipa.
Mungu akamlipa.
Khubira khu Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Nabadilisha lira lie.
Akabadilisha jina yake.
Naba Paulo.
Akaitwa Paulo.
Yaranga khurumishira Nyasaye.
Akaanza kutumikia Mwenyezi Mungu.
Khwandika vitabu.
Akaandika vitabu.
Yenya khubola Libukane mirembe.
Mimi nakwambia saa hii. Mirembe.
Mirembe chimwa. Nyanga murumu alitsa.
Alitsa na malako maya.
Nyanga murumu alitsa. Alitsa na malako maya. Khulalola, khulalola, khulalola.
Khularula mushibala shino, khularula.
Babola ujaribu tu.
Jaribu tu.
Jaribu khutsa.
Jaribu.
Ulanje khola makhuba.
Fanya mambo.
Kayanzitsa Nyasaye.
Afurahishe Mungu.
Khuli Paulo abola.
Vile Paulo anasema.
Free.
Bure.
Injili ni free.
Mahubiri ni bure.
Free of charge.
Bure bilashi.
Abulakho khulipa ta.
Haulipi.
Nyasaye wi Elija.
Mungu wa Elijah.
Lwe yabadilisha mundu wewe.
Alibadilisha mtu wake.
Nakhubadilisha khurula mutsitini.
Akutoe kwa dini.
Nakhurera khumusalaba.
Kuweka kwa agano Fanya mambo.
Babola ranga khukhola khutsa makhuba. Tofauti nende mundu.
Tofauti na mtu wa dini.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unyala khuchenja lira kumbe matendo ko ni
Jina ilangwa Anne Wakwanyi, kumbe mima ni ya Shionga, Anne wa Shionga.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mirembe chumwa.
Mirembe.
Khuli Saulo yachenja lira.
Saulo alibadilisha jina.
Nalangwa Paulo.
Akaitwa Paulo.
Yaranga khukhola makhuba ka Nyasaye.
Mambo ya Mungu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mwaka kuno chelitsa khutsa.
Hii mwaka jaribu.
Ranga khukhola khutsa khuli Nyasaye yenya.
Fanya vile Mungu anataka.
Walola tofauti.
Kuwa mtu mkweli.
Ranga khulondera lisala.
Straightforward.
Ranga khulondera lisala.
Kuwa mtu fuata maombi.
Ranga khulondera lisala.
Fuata maombi.
Wikanira nokhusala.
Yes.
Walalola tofauti.
Utaona maajabu.
Endelea ne evanjeli.
Jiepushe na maneno yasiyo na maana.
Ulira sasa.
Evanjeli ibola iri.
Biblia inasemaje?
Jiepushe na maneno yasiyo na maana.
Babola uyepushe na makhuba
Jiepushe mambo haina maana.
Mirembe chumwa.
Mirembe.
Karene khurekule.
Kenaka Tsia Kongo.
mwaya. Bwana asifiwe.
Wala tsichungu.
Mirembe chumwa.
Mirembe.
Wakhamurekola.
Umeshamwambia.
Unyolishi sasa?
Ndio wafanye.
Wakhononye inzu yomundu.
Nyumba umebomoa.
Unyolishi sasa?
Umepata nini?
Wakhayira washo mbwoni.
Mwingine ameenda kwa dhambi.
Unyolishi sasa?
Umepata nini?
Babola urule khumakhuba Maana.
Toka mambo ambayo haina maana. Haina maana.
Mshahara nibe ta.
Haina mshahara na wewe.
Hakuna siku itakulipa.
Hakuna siku itakulipa.
Libukana mirembe. Libukana mirembe.
Mirembe.
Babola mwaka kuno.
Hii mwaka.
Chenza khubadilishakho.
Badilisha.
Makhuba kabula maana.
Mambo ambayo haina maana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Evanjeli ibola iri.
Biblia inasema.
Maneno yasiyo ya maana ambayo si ya dini. Kwa kuwa wataendelea zaidi katika maovu. Na neno lao litaenea kama donda ndugu. Miongoni mwa hao wamo Himenayo na Fileto.
Babola barina?
Wanasema hivi.
Makhuba kabula maana.
Ambayo haina faida.
Ni shitonda khu mulina wowo.
Kidonda kwa rafiki yako.
Nomba khu mwana wenu.
Ama kwa mtoto.
Nomba khu mundu wo musalaba.
Ama kwa mtu wa msalaba.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ni kidonda kwa ndugu yako.
Kidonda kwa mwabo wowo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakhononya.
Ukishaharibu.
Uleri shitonda.
Umeleta kidonda.
Shilitoho. Mundu uyu nakhulola mutsimoni Akanakana makhuba kuwone.
Mtu akikuona kwa macho yake. Anafikiri mambo ambayo tofauti.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mirembe chumwa.
Amen.
Shichira babola iwe warula mudini.
Kutoka kwa dini wewe.
Wayitsa sasa khulibukana.
Kuja kwa kanisa ya Fanya mambo.
Babola nokhola makhuba aka. Ubetsa nulera shitonda khuwosho.
Unaleta kidonda kwa mwenzako.
Libukana mirembe.
Mirembe.
Mirembe chumwa.
Mirembe.
Bora khuwosho lero walabadilika.
Leo ubadilike.
Bora khuwosho lero walabadilika.
Tabadilika.
Makhuba koko kalipimwa imberi wa Roho.
Mwene witsa khwilolela. Makhuba koko kalipimwa imberi wa malako. Mwene witsa khwilolela.
Obumanyi bubwo bulipimwa imberi wa malako.
Ana.
Mwene witsa khwilolela. Obumanyi bubwo bulipimwa imberi wa Roho. Mwene witsa khwilolela. Babola niwakhononya.
Ukishaharibu.
Khuli Paulo khali yeyononya.
Vile Paulo alikuwa anaharibu.
Khuli Paulo yira bandu banyishi.
Paulo alikuwa anaua watu wengi.
Bandu baranga khumukumbuka.
Paulo alikuwa anamkumbuka.
Yira fulani, yira fulani, Yakhola ari, Yarera shitonda Bwana asifiwe.
aliua aliua nani? Alifanya hivi. Alifanya kidonda kwa watu. Amen.
Shitonda shimbala irula khuwosho ta.
Hiyo kidonda, hiyo alama Ukiua mtu, Hiyo damu.
Nekachira nwiri mundu. Masayi kenaka. Kakhulonda tsa busheni.
Inakufuata tu kila siku.
Khali kisasi yosho.
Hata kizazi baada ya kizazi baada ya kizazi. Mutondo, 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 go!
Bwana asifiwe. Nopurira tsa, papa yira.
Baba yako aliua mtu fulani.
Makhuwa kenaka kakhulonda.
Mambo imekufuata.
Nibe khandi lwichera khutsa urumuli, watsa urumuli ukwire.
Sema tulipiga mtu, umepiga mtu amekufa.
Mujela.
Kwa jela.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mirembe chumwa.
Mirembe.
Mwana wibula khandi.
Mtoto unazaa.
Prophet khandi araje.
Nabii.
Babola mama yira mundu.
Mama yako aliua mtu.
Khandi mwene wicheri khandi urumuli.
Ria.
Mwana tsitsa tsa muri.
Mtae tu hivyo.
Kidonda kwa mtu.
Ni kidonda ndio inafuata kizazi baada ya kizazi. Mama ali mukora, ali mutsa mukora.
Waliokosa ile kweli, wakisema ya kwamba kiama imekwisha kuwako, hata kuipindua imani ya watu kadhaa wa kadhaa. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama.
Babola barina?
Wanasema.
Makhuba kakholekhako.
Mambo yalikuwa yanafanyika.
Kachira imani ya bandu.
Imani kwa watu.
Shiyali mu Nyasaye.
Haiko kwa Mwenyezi Mungu.
Bwana asifiwe. Amina. Mirembe chumba.
Mirembe.
Makhuba koko kalipimwa imberi wa Roho. Mwene witsa khwilolera. Makhuba koko kalipimwa imberi wa Roho. Mwene witsa. Babola makhuba aka.
Hiyo
Ku mundu yononyanga.
Mtu anaharibu.
Kachira lisubira.
Ilifanya imani.
Liabula mubandu.
Ikakosa kwa watu.
Khumakhuba ka Nyasaye.
Kwa mambo ya Mwenyezi Mungu.
Lakini baboli bari.
Amesemaje mwisho?
Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama. Wenye muhuri hii, Bwana awajua walio wake, na tena, kila alitajaye jina la Bwana na auache.
Asante, ibikhala.
Weka chini.
Ibikhala hasi.
Sit on the...
Babola barina?
Wanasema hivi.
Bandu abo nibakhola matamanu.
Walifanya mabaya.
Lakini babola Nyasaye asinjira.
Mungu alisimama.
Kho khali ukhole matamanu.
Utafanya mabaya.
Nyasaye aho tsa.
Mungu ako tu.
Mirembe chumwami. Mirembe. Mirembe chumwami. Mirembe. Mirembe chumwami.
Hey!
Babola khali ukhole matamanu.
Afanye mabaya.
Babola Nyasaye uwo tsa milele.
Mungu ako milele.
Babola yasinjira.
Amesimama tu.
Khubasinjira nende bukweli.
Wale ambao wanasimama kwa ukweli.
Nende bwatoto.
Na ukweli, haki.
Naye natsa khukhalachira shia mundu.
Aenda kukatia kila mtu.
Mirembe chumwami. Mirembe. Mirembe cha Roho. Mirembe. Babola barina?
Wanasema hivi.
Khubira mu Paulo.
Kupitia Paulo.
Mushitabu sha waraka wa Timotheo.
Waraka wa Timotheo.
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Babola barina?
Wanasema hivi.
Nyasaye ubereho.
Mungu ako.
Matukhu kosi.
Siku zote.
Murumwa weru lwalitsa.
Malunje alileba sha mulala.
Uli abona. Ha? Baba Elisha weru lwalitsa.
Balozi.
Nakachira babola bari.
Sababu wanasema hivi.
Nyasaye yasinjira.
Mungu amesimama.
Khumundu bwatoto.
Kwa mtu wa ukweli.
Khumundu bukweli.
Mtu wa ukweli.
Mundu asinjira na Nyasaye.
Simama na Mwenyezi Mungu.
Mpaka matukhu keke kosi.
Siku yake yote.
Nyasaye witsi khulipa.
Mungu akuja mlipa.
Khubakhola matamanu.
Fanya mabaya.
Nende bakhola malayi.
Fanya mazuri.
Nyasaye witsi amukasi.
Mungu awabariki.
Khusalilanga.
Khusalila.